Dhoruba. Sheria ya 15 katika sheria tunazofundisha kwenye madarasa yetu inaitwa the law of growth. Hiyo ni sheria ya ukuaji. Sheria ya ukuaji inataka kila mtu, kila kiumbe, chochote kilichoko kwenye hii dunia, kwenye huu uwanda wa tatu tunaoishi watu wote, sheria hiyo inataka hicho kitu kipite kwenye mchakato. Huwezi kupata 100,000 ikiwa hujapita kwenye mchakato wa shilingi 10,000, ukapimwa hapo kwanza kwenye 10,000. Una uwezo kiasi gani? Si kama tunaelewana vizuri?
Amen.
Yeah. Hata katika kumiliki fedha, unapotaka kumiliki fedha lazima ujue kuna sheria ya fedha yenyewe kwanza. Halafu sheria ya fedha inaitwa sheria ya fedha yenyewe. Yaani sheria ya fedha inaitwa fedha yenyewe. Ndio sheria yake kwanza. Fedha ikija kwenye maisha ya mtu inahitaji huyo mtu awe na maarifa kwanza. Pili, awe na nguvu. Tatu, awe na uwezo wa kudhihirisha vitu vinavyotokana na fedha.
Amen.
Sasa watu wengi walio kwenye hii dunia wanatafuta maisha. Na mimi nimewaambia maisha hayatafutwi. Maana maisha yako ndani yako. Maisha ni wewe na wewe ndio maisha. Kwa kama unayatafuta ni wazi ujitambui katika maisha ya kila siku. Lazima ifike mahala ukae mahali utulie, urudi ndani yako, ujiulize maswali. Mimi ni nani? Nimekuja duniani kufanya nini? Kwenye hii dunia ni nani anapaswa kuwa mtu wangu wa karibu? Kwenye hii dunia ni nani anapaswa nimweke mbali? Lakini baada ya maisha haya nitaenda wapi? Ukijibu maswali hayo matano, ukimaliza tayari unakuwa tajiri. Ukijibu hayo maswali ukamaliza, tayari unashinda usumbufu wa dunia hii.
Amen.
Ukijibu hayo maswali tayari, aje adui aje rafiki, wote ni sawa.
Amen.
Sisi hatupigane na maadui, hatuna adui. Dalili ya kwamba uwezo wako ni mdogo ni kuwa na maadui. Ameniroga, yaani mpaka anakuroga, ni wazi wewe sio mtu wa kiroho. Mimi sikumbuki mahali Ibrahimu alirogwa, wala Yakobo wala Isaka. Sikumbuki mahali Elia alirogwa wala Elisha. Sikumbuki mahali Yeremia wala Isaya walirogwa. Ni sisi tunaorogwa. Biblia inasema usijitabishe kupata utajiri, kwa sababu utajiri una mbawa. Haki ya Mungu niwaambie, kama utajiri ungekuwa unapatikana hivi tunavyoutafuta, kila mtu angekuwa tajiri sasa hivi. Lakini utajiri uko una mbao. Nasikia pasta, utajiri una mbao. Muona mfalme wa Tiro, utajiri hakuupata kama hivi tunavyoutafuta. Biblia inasema alienda kwenye maingilio ya bahari, akashika malango yote ya vivuko na bahari na vina na moyo wa bahari, ndipo akatajirika. Kita cha fedha. Utajiri sio fedha, utajiri sio nyumba, utajiri sio gari. Lakini fedha, nyumba na magari ni madhihirisho. Ndio maana ukivipata watu wanakupa heshima, lakini vikiisha heshima yako na yenyewe imeishia hapo. Mwenye maarifa hutunza mbegu, huwa hali mbegu. Hamjanielewa vizuri. Mbegu, mtu mwenye maarifa anachambua, anaitafuta mbegu, akishagundua hii mbegu ni ya thamani, anaitunza. Yuko radhi watoto wake walale njaa, yuko tayari mke wake aseme mimi naondoka kama hiki hakifanyiki, ambia we nenda, ili mradi mbegu ibaki. Watafutaji wa maisha wengi wanakula mpaka mbegu. Usile mbegu tafadhali.
Sema amen. Ongeza nyingine ya kujilazimisha moja. Asante. Kwa hiyo kwenye haya maisha ufalme wa Mungu ni wazi umeshakuja. Tangu siku Yesu aliposema imekwisha, ufalme wa Mungu ulitua. Makaburi yalipasuka, watu wakatoka wakahamishwa. Wakatoka purgatory wakaenda paradise. Wakahamishwa, makao ya wafu yakatoka kuzimu yakaenda paradiso. Si kama mnanielewa vizuri? Ufalme wa Mungu haukuja kiregerege, ulikuja na nguvu ya kupasua miamba, makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu ikahama. Ufalme wa Mungu ulipokuja, maaskari wa Kirumi walipokuwepo pale wakasalenda, wakasema hakika mtu huyu alikuwa mwema. Ufalme wa Mungu ulipofika, Yuda alishindwa kuendelea kula vipande vya fedha, akaenda kujinyonga. Ufalme wa Mungu sehemu nyingine unaua, sehemu nyingine unahuisha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo tunazungumza siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu hakuhitaji wafuasi kabla hajapata nguvu. Miaka 38 wanazunguka milima ya Seiri. Milima ya Seiri. Kila wakizunguka wanarudi pale. Kuna watu hukuandika mahali. Ulipewa taarifa kabisa ya hayo yatakayotokea, na baada ya hayo ukapewa taarifa ni nini kitafuata. Wewe ulipuuza. Ulishika bidii na nguvu. Usipambane na mtu kwa sababu kafanikiwa. Mimi ni nani na kusudi la kuumbwa kwangu ni lipi? Na ili ulijue hilo kusudi, lazima ufuatilie kwa kina, uelewe nyota yako, maana nyota inatafsiri kusudi. Si kama tunaelewana vizuri? Kwenye hii dunia kila mtu utakayemkuta amefanikiwa atakwambia ni Mungu, ni maombi, ni neema ya Mungu. Je, sisi hatuhitaji fedha? Jibu ni kwamba tunazihitaji. Je, hatuhitaji heshima? Mwanadamu ameumbwa katika heshima. Lakini Biblia inasema mtu hadumu katika heshima milele. Maana yake heshima inatengenezwa. Kama unataka kuheshimika, lazima utengeneze heshima. Tumeelewana vizuri? Lakini je, hatuhitaji nguvu? Jibu ni kwamba tunahitaji nguvu. Tunafanyaje sasa ili tuweze kutembea vizuri? Sema amen. Amen. Mungu ametupatia siku moja katikati ya juma ambayo hiyo siku inabeba nguvu nyingi za fedha, inabeba nguvu nyingi za utajiri, inabeba nguvu nyingi za matokeo ya maisha, na hakuna ambaye anaitumia hiyo siku, na wengine wanaoitumia wanaitumia katika mizaha na kawaida. Siku hiyo inaitwa siku ya Ijumaa. Tumepewa siku moja ya Ijumaa kwa ajili ya kuhakikisha tunarekebisha mifumo ya maisha ya kiuchumi, mifumo ya maisha ya kiroho, mifumo ya maisha ya ibada zinazohusiana na vitu tunavyovitaka. Lakini swali la kujiuliza, hiyo Ijumaa unaielewa? Wenzetu walipoigundua wakaifanya kuwa siku yao ya ibada. Gari zote zao, mabasi yote yao, kila kitu chao. Mekaa hapo na ndevu nyingi tu. Hatutaki kuelewa. Ijumaa ni siku ya pekee sana ambayo kwenye madarasa yetu tutaifundisha hivi karibuni kwenye somo linaloendelea ya sadaka. Tutaizungumza sana hiyo siku ya Ijumaa kwa kina na watu waifanyie kazi kama itawezekana. Sasa tumepewa siku moja pia ya kustarehe kwenye kazi zetu tulizozifanya. Inaitwa siku ya Jumamosi. Na tumepewa siku moja ya kuabudu, siku ya Bwana, siku ya kwanza ya juma. Unatakiwa uanze na Mungu Jumapili. Sasa wengine ambao Biblia wanaikwepa wanasemaga siku ya Sabato ni Jumapili. Acheni uongo.
Siku ya Sabato ni Jumamosi. Siku ya Jumapili, wengine wanasema tunaabudu Jumapili kwa sababu eti ndiyo siku aliyofufuka Yesu. Acheni uongo. Tunaabudu Jumapili kwa sababu Mungu ni jua la haki.
Amen.
Yeye ni nuru na neema kwetu. Ni siku inayoachilia uumbaji kwenye maisha ya watu.
Amen.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kuumbwa.
Amen.
Ndio siku ya kuanzisha vitu. Ukisoma Mwanzo, hapo mwanzo Mungu alisema nayo nchi ilikuwa giza, siku ya Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Hiyo siku anayosema iwe nuru ilikuwa siku kama ya leo. Ni siku ya nuru na mwangaza. Kwa hiyo sasa acheni kupigana vita ya kidini. Pigana uwe na hela mfukoni. Pigana uwe na akili kichwani, pigana.
Amen.
Si umenielewa vizuri? Usipigane dini yetu nzuri, sijui dini yenu nzuri. Wewe ukiambiwa dini nzuri unaweza ukapeleka hiyo ya kwenu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi shukuruni Mungu. Unachotakiwa kumwomba Mungu sio dini nzuri. Omba Mungu akupe mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa kizazi hiki. Yaani anatakiwa mtumishi mwaminifu hata ikiwa chini ya mwembe. Mwabudu Mungu kwa furaha, kwa sababu hayo majengo kuna walioyajenga, lakini humo wanakufa kila siku. Hakuna kinachoendelea. Hilo nalo lenyewe ilikuwa ni neno la Bwana.
Amen.
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mbawa. Unataka mali? Mali sio fedha. Mali ni mjumuisho. Ni mjumuisho wa fedha, mashamba, viwanja, nyumba, mifugo, magari, mashule na vitu vingine unavyoona wanamiliki zikiwemo kampuni ni sehemu ya mali. Hivyo vyote Biblia inasema vinafanywa, vina mbawa, huwa vinaruka. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuwa na mbawa za kwenda juu. Kama zimepana, wewe uwe na uwezo wa kuwa pale. Zikiwa chini, uwe na uwezo wa kuwa hapo chini. Zikiwa kushoto, uwe na uwezo wa kuwa hapo kushoto. Zikiwa kulia, uwe na uwezo wa kuwa hapo kulia. Ndipo unapoweza kufanikiwa. Sema amina.
Amina.
Hili andiko kwa mara ya kwanza nilisoma 2008. Kwa mara ya kwanza ndo nilianza kulisoma. Nikaanza kulitafakari sana. Nililirudia rudia mpaka 2011 ili andiko. Na maisha yangu yakawa ni kituko kwa kila mtu. Na nilichagua kuwa hivyo kwa sababu nilijiuliza, kama mali zina mbawa na mimi sina, nazifikiaje sasa? Ndiyo nikachagua kuishi maisha ya kawaida kabisa. Ukitaka, unajua nilisoma hayo maandiko yakiwa mawili, na andiko moja nilimkazia mwanafunzi wangu wa kwanza sana, yule katibu. Ila sasa hivi lile andiko kwake limeshaondoka, halifanyi kazi. Japo lilikuwa ni fundisho langu la kwanza, nilimkazia sana andiko la Mhubiri. Ni andiko nililomkazia sana katika mafundisho yangu ya awali. Mithali 9 mstari wa 11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Mwanadamu naye amekuwa kama ndege anayenaswa ndani ya mtego huku akiwa hana habari. Mwanadamu naye amekuwa kama mnyama. Si wenye mbio wanaoshinda kwenye michezo. Maandiko haya mawili yalinifanya kufikiri.